Tuliwaomba wana CCM watuteue ili tuje tuombe ridhaa kwenu tuchague, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba ndani ya jimbo la Chaani kunakuwa na usalama wa chakula, na usalama wa chakula ni ajenda ya kitaifa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini hata kwa upande wa Zanzibar. Kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sasa mkakati mkuu unazungumzia kuhusu lishe kwa maana ya chakula bora. Kwa upande wa Zanzibar, kwa sasa mkakati mkuu ni kwenda kujenga maghala ya serikali ili kuwa na akiba ya chakula cha kutosha kwa lengo la kuzuia bei ya vyakula isipande bila ya kuzingatia hali ya maisha ya wananchi. Kwa hiyo jitihada hizi zilizopangwa na marais wetu wawili, Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Mwinyi, na sisi wanachaani tumeweka mkakati maalum wa usalama wa chakula. Mkakati huo unalenga kuwagusa wakulima wa jimbo la Chaani kwa kuwatayarishia asasi mahsusi ambayo itakuwa inawahudumia wao kwa kuwa na wataalamu wa kutosha, kwa kuwa na vifaa vya kulimia vya kutosha, kwa kuwa na mbegu bora za kutosha, kwa kuwa na mbolea za kutosha, lakini pia dawa na pembejeo nyingine za kutosha. Matarajio yetu kwa kufanya hayo na kuweka mikakati mingine midogo midogo ndani ya jimbo la Chaani, tutaweza kuzalisha chakula cha kutosha na hatimaye kuuza nje ya jimbo la Chaani. Matarajio yetu kwamba tukiweza kuliweka vizuri jambo hili, tutakuwa tumetatua tatizo la wanachaani kwa wastani wa asilimia 73 kwa tatizo la upatikanaji wa chakula. Hatutakuwa na changamoto za matrekta, hatutakuwa na changamoto za umeme kwa ajili ya umwagiliaji, na tutakuwa na chakula cha kutosha na chengine kuuza. Wale wanaozungumzia suala la kwenda kule nje ya jimbo la Chaani kulima, tunajua wapo wanaolima Kilombero, wapo wanaolima Mwembe Mpunga, wapo wanaolima Kibokwa. Wale wote wanaolima nje ya jimbo la Chaani tutatafuta usafiri maalum wa kuwapelekea mashambani kwao. Ni ukweli usiofichika, takwimu zinaonyesha kuwa skuli zote zilizopo ndani ya jimbo la Chaani kiwango cha ufaulu ni hafifu, ni kidogo, ni wastani wa ufaulu wa asilimia 25 na 35. Ufaulu huu ni mdogo sana. Tunahitaji kutengeneza watu wengi ambao wana uwezo wa kufanya kazi ndani ya nchi. Ili hilo liweze kupatikana, tumesema kwamba tutahakikisha ndani ya jimbo la Chaani skuli zote zenye kidato cha nne na kidato cha pili na wale wa darasa la saba wanaofanya mitihani wote, mbunge wenu, mwakilishi wenu na madiwani wenu, tutahakikisha hakuna mzazi anayechangia na sisi tutawalisha wote. Dhamira yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba watoto wengi wanapata muda mwingi zaidi wa kusoma ili waweze kufanya vizuri zaidi kwenye mitihani yao ya mwisho wa mwaka. Watakapofanya hivyo, maana yake wanatusaidia sasa kuondoa changamoto ya vijana wetu wengi kufeli. Lakini dhamira yetu ya pili kwenye eneo hilo, tumedhamiria kwamba ndani ya kipindi chetu cha miaka 5, kati ya skuli zetu za sekondari tatu ziliyopo, walau moja iwe na kidato cha tano na cha sita ndani ya kipindi hicho. Kwa nini tunataka jambo hilo? Kwa sababu watoto wetu wanaofaulu wanapata tabu ya kufuata elimu ya juu ya sekondari nje ya jimbo letu, na hatimaye baadhi ya wazazi watoto wao kushindwa kujiendeleza. Tutakapofanya hivyo, tutawahakikishia watoto hao mazingira salama na ya karibu ya kuweza kujiendeleza kwa kidato cha tano na cha sita. Jambo hilo litawapunguzia gharama wazazi na walezi za kuwatafutia makazi watoto wao kwa yale maeneo ya mbali zaidi, au gharama za nauli kwa ajili ya kufuata maeneo hayo. Jambo la tatu kwenye sekta Ahidi katika maono tuliyonayo, kwa wale ambao wazazi wao watakosa uwezo, basi tutaweka fungu maalum la fedha la kuwasaidia kujiendeleza wale watakaofeli. Mambo yote hayo matatu yana malengo makuu mawili. Lengo la kwanza ni kuhakikisha kwamba ndani ya jimbo la Chaani tuna wataalamu wa kutosha wa kwetu wenyewe wa fani zote, wawe waalimu, wawe madaktari, wawe wataalamu wa kilimo, wawe wataalamu wa uvuvi, mifugo, biashara na kadhalika. Uwepo wa wataalamu hao utatuhakikishia kwamba huduma hizo za msingi zinapatikana na zinatolewa na mabingwa wanaotoka ndani ya jimbo la Chaani. Lakini sababu ya pili, sote tunafahamu kuwa kuna wimbi kubwa la ukosefu wa ajira. Tutakapowekeza kwenye kuwasomesha watoto wetu vizuri, maana yake tutatengeneza jamii yenye wataalamu wengi ambao wataweza kuingia kwenye soko, ushindani wa soko la ajira ndani na nje ya nchi. Matumaini yetu kwamba uwekezaji unaokwenda kwenye sekta ya elimu unakwenda kuleta mapinduzi ya uchumi ndani ya jimbo la Chaani. Jambo la tatu ni suala la miundombinu. Ndugu zangu, suala la miundombinu ni muhimu. Miundombinu ndiyo msingi wa uchumi na maendeleo ya mwanadamu yeyote. Na sisi kwa upande wa jimbo la Chaani, mbali na barabara kubwa hii, tunazo barabara nyingi za ndani. Kwa sasa Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi kimeshajenga barabara inayotoka Donge kuja Chaani kubwa, lakini nataka niwahakikishie, endapo mtaichagua sisi na mtakapotuchagua, basi walau kwa wadi hii ya Chaani, barabara yetu inayotoka Chaani skuli kwenda tunaita kwa Mzungu, Mahameni na kwengineko itajengwa kwa kiwango cha lami, na hivi sasa mkataba umeshasainiwa. Kwa wadi yetu ya Kinyasini, barabara yetu inayotoka Kikobweni kuelekea Bandamaji nayo mkataba umeshasainiwa, itajengwa kwa kiwango cha lami. Na kwa upande wa barabara kubwa, barabara yetu inayotoka Mshelishelini hadi Pwani Mchangani nayo tayari umeshasainiwa mkataba na itajengwa kwa kiwango cha lami na itapanuliwa zaidi ya pale ilipo. Barabara hizo na nyingine ndogo ndogo zitaendelea kujengwa kwa lengo la kuunganisha uzalishaji wetu wa mazao mbalimbali kuelekea kwenye masoko, kuwasaidia wananchi kutoka maeneo yao kufika hospitalini, kuwasaidia wanafunzi kutoka maeneo yalipo kwenda skuli na kadhalika na kadhalika. Hayo yakikamilika, tutakuwa tumeifungua Chaani kwa miundombinu. CCM oye! Kwa upande wa miundombinu ya elimu, mpango unaeleza kwamba tutajengewa skuli ya ghorofa Kinyasini. Kwa hiyo wana Kinyasini tukae mkao wa kula, na pale utajengewa ghorofa. Dr. Hussein Ali Mwinyi na Mama Samia Suluhu Hassan watatoa hizo fedha ili ujenzi huo ufanyike. Tuna eneo la uwezeshaji wananchi kiuchumi. Tayari tumeshatangaziwa donge nono la fedha za mkopo kwa ajili ya wananchi, lakini kwa wale wajasiriamali waliopo pale Kinyasini, Mheshimiwa Rais mwenyewe wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ameshakuja Kinyasini, ameeleza yafuatayo: atahakikisha anajenga soko kubwa kama yale ya mjini pale Kinyasini, lakini vile vile ataweka parking ya magari kama ambavyo ziko parking kule mjini. Tupewe nini tena jimbo la Chaani? Chaani oye! Kwa upande wa afya, Mheshimiwa Juma Usonge ameeleza kuhusu vituo vya afya vilivyoanza, lakini ndoto yetu katika miaka 5 ijayo ni kupanua huduma hii katika wadi zetu mbili, walau kila wadi iwe na hospitali moja kubwa kuliko hizi ziliyopo, kwa lengo la kuwasogezea huduma wananchi wetu Maeneo ya karibu na walipo. Wale ambao wana shughuli za uvuvi kule maeneo ya Pwani Mchangani, Kandwi na maeneo mengine wakae mkao wa kula. Boti za uvuvi na za wakulima wa mwani zinakuja kwa ajili yao. Ndugu zangu, kwanza tukiri kwamba kwa sasa hasa ndugu zetu wa Mcheza Shauri na baadhi ya Chaani Kubwa na Chaani Masingini, lakini pia vile vile kwa wadi nyingine kuna shida kidogo ya changamoto ya maji safi na salama, na changamoto hiyo kwa wakati wa sasa imesababishwa, kwa mujibu wa maelezo ya wataalamu, pampu iliyoko pale ilikuwa ni kubwa, imeungua, kwa sasa imetolewa, imewekwa pampu ndogo pale kwenye ile laini tunapata sisi na upande wa pili wenzetu wa Gamba, na hakuna viunganisho ambavyo vinaweza kugawa yale maji ikawa tunapeana kwa zamu. Kwa hiyo imepelekea jambo hili kuwa na changamoto ya upatikanaji wa maji safi na salama. Kutokana na changamoto hiyo, wenzetu wazawa wametuahidi wanahangaika haraka iwezekanavyo warejeshe pampu kubwa ili turudi kupata maji safi na salama kama tulivyokuwa tukipata mwanzo. Hilo litaleta ufumbuzi wa tatizo kwa muda mfupi. Kwa muda wa kati na muda mrefu, tumeligawa jimbo la Chaani kwenye zoni nne. Tunalenga kuzihakikishia upatikanaji wa maji safi na salama kwa kuchimba visima vinane na Mungu akitupa uwezo zaidi tuwe na matangi makubwa manne. Tukifanikisha jambo hilo, maana yake tatizo la maji kwa miaka 10, 15 ijayo halipo ndani ya jimbo la Chaani. CCM oye! Tunataka mtuunge mkono kwa kutupa kura. Mkitupa kura, basi tutaweza kuyatekeleza hayo vizuri. Tutahakikisha tunawasapoti kuwatengenezea uwanja kwa kulipia yule mwenye miembe na magoli yao yote haya tutayatengeneza, tutawekea nyavu na vifaa vya michezo kwa timu hii na timu zote za jimbo.
Bandamaji Kandwi, kuna vituo vya afya viwili nalo vimefikia asilimia 50. Tumeshakubaliana na mwenzangu huyu Mheshimiwa Ayubu pamoja na waheshimiwa madiwani, endapo mkituchagua vituo vya afya Bandamaji na Kandwi vinaenda kukamilika muda wetu wa miaka 5. Nipigeni makofi ndugu zangu. Lakini kwenye sekta ya afya hiyo hiyo tunashuhudia hospitali zote hizi za jimbo la Chaani, nimekuwa na desturi za kuzitembelea, lakini pia kutoa vifaa tiba. Tuje kwenye upande mwingine.